Ni ajeni wadau manze, karibuni tena kwa episode ingine manze ya Roroa manze, turoroe pamoja ama ni ajeni wadau manze. Leo tumeletwa hapa hivi na story ya Wakenya wako na hasira manze. Wakenya wako na hasira manze. What's happening? Sasa si ile time yenye unachezea mzee. Sasa ukipatana na mzee kwa njia, wachana na mzee. Hizi juu hii fight ilikuwa between jamaa wa matatu na obviously madam alikuwa anapita. Tuacha tuwatch hiyo video tucheke.
Bure toka.
Kuna hiyo statement yenye imetembea hapo hivyo, asipige mwanamke. Mi niko na issue sana na hiyo statement. Si ati juu nataka ati wanawake wapigwe, hapana. Issue yangu ni kwani wanaume ndo wanafaa kutandikwa ama? Wanaume hawadeservingi justice ama? Because clearly sisi wote kwanza, hata acha tuanze hapo. Tumeona huyu madam amechukua mawe vizuri akarusha kwa hii gari. So already tunajua makosa yake, hatujui makosa ya huyu dere. Believe me, ingekuwa mwanaume hatungekuwa tunaongelelea huyo jamaa hapa sahi. Hawangetaka kusikia kama dere ndiye amekosea ama ni nini. Si unaona wamefika wanaanza hata kutandika huyu dere. Huyu dere I think alikuwa anachukua bag ya huyu madam kama taita collateral ama ile, yani alikuwa anachukua ndiye akae na kitu yake. Juu umeshapasua gari hapo sasa utoki. Unless tulipe hii kitu, wewe utoki na ni wewe ndo utalipa. So sijui wamefanyiana nini, lakini kuna kwanza acha nianze na hii kitu. Kuna hii tabia ya madere na madonda. Wachana na wasupa wasee. Sa hata si wasupa wasee, hata mtu sasa kama ako solo, wachana na yeye. Sasa wasee wataki upuzi walai. Sasa wasee hawayuko honi. Hakuna msee ana mbao sasa. So kuanza kusumbua msupa sijui nini, wasee watakukasirikia vibaya sana. Utashtukia madam hapo amepandishwa pressure hapo hivyo. Lakini huu madam, hii ndio ilikuwa the only solution ama. Unajua sometimes tunajiekanga kwa shida tu bure. Mi na most of the times walk out tu, hakuna kitu utafanyika uki walk out. By the time jioni unaenda ufikirie huyu mtu utamuongelelea umkasirikie na kesho yake maisha iendelee. Unaona sasa sahii lazima alipe hii. Hii naye lazima. Unajua hii ni investment ya msee. Hii niko sure manze, 90% of the drivers wenye wanaendeshanga hizi mat si wenyewe. Sometimes unapatanga kuna mwenyewe anaamua, mi sina job saa hii, si niendeshe tu hii mat badala nilipe dere. But most of the time unapatanga ni msee tu amejichukulia mat yake manze. Wachana na hasira manze ukiwa tao. Kila mi na advice wasee, kila msee ashike biashara yake, wachana na mwingine. Na hii mambo ya ati sijui asipige mwanamke, hiyo ni statement mbaya sana. Hii kwanza kuna hii kitu ya wasee ati ukiona mob mahali unakimbia tu hata hutaki kujua ni nini, unless mwizi ameonekana. Sasa mwizi naye sio mtu wa kuhurumiwa. Wezi manze wametuhangaisha manze, wengine hata sasa wana mada watu, inakuwa ni mbaya manze. Sijui ya jamaa walifanyiana nini, lakini sasa unaona imekuwa sasa imetoka kuwa zero problem, imeanza kukua sasa problem yenye inahesabiwa do. Ukishaharibu mali ya msee, hiyo sasa imeacha kukua zero problem. Hii sasa ni problem inahusu pesa. Na windscreen ya mat sijui ni pesa ngapi, lakini niko sure haiwezi kuwa pesa kidogo. Na kuna huu mtoi mwenye nimeona amevaa hapo hivyo uniform amekimbilia kumuokoa, sijui walikuwa pamoja ama. Unajua kuna wale wasee wenye Huyu madam anakaa wale watu wenye wanakuwekanga kwa shida manze. Unatembea na yeye unasikia ameshaanza kutafuta vurugu hapo hivyo. Ati jua anajua mko pamoja, lakini wasee wapunguze hasira manze. Si lazima yani sasa ameprove point gani to be honest? Acha tu tuulizane ukweli, ameprove point gani? Kuna video ingine sad sana niliona ya ilikuwa pale vi Coast. Manze watu wa Coast manze. Aya, nimeiona. Wacha tu.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Discover the iconic skyline, the bustling streets, and the vibrant energy that never stops. This is Singapore, where every moment is unforgettable.
I can fix that.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Discover the iconic skyline, the bustling streets, and the vibrant energy that never stops. This is Singapore, where every moment is unforgettable.
I can fix that.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Discover the iconic skyline, the bustling streets, and the vibrant energy that never stops. This is Singapore, where every moment is unforgettable.
Unaenda kutafuta hii na maji. Angalia huyu.
I can fix that.
Tena waleta ingine.
Ladies and gentlemen, welcome to Singapore. Discover the iconic
Roho yangu yenyewe inapiga vibaya. Sasa ngoja wakileta ile ile wote watasuka saa ngapi? Ile wasi wakasuka.
Unasikia huyo jamaa anasema moyo inagonga vibaya sana. Yaani yeye kwanza ako hapo hivyo anaona hii inaweza kuwa manze tragedy ingine kubwa sana. But nimeona wasee wanavamia hawa majamaa wamerukia hiyo feri, wanasema wasee hawana akili. Lakini acheni niwaambie manze, sijui kama ushaijipata place yani hauna option, yani ni because hawa wasee clearly ni wasee wanaenda job asubuhi, wasee wa Coast wanavuka feri wakienda wera, kila msee anaenda shughuli zake, but most people hapo hivyo wanaenda kazi. Kama umefanya kazi kwa kampuni unajua hakunanga excuse. Mbona hakunanga excuse? Always always hapo hivyo nje hakuwezi kosa mtu mwenye ako ready kuamka. Kama job ni 7, huyo jamaa atamkata 3 afike mbele yenu. Always kuna kuanga na msee ako ready. So hakunanga msee anatakanga kucheza na kazi yake. Wahindi hawananga upuuzi. Hawa jamaa wananga upuuzi. Hata yani hakuna excuse yenye unaweza peana wakusikize vizuri. So wasee msilaumu sana majamaa manze. Hii naye ni si kitu fiti, but then ni ukiangalia ni situation crazy na ni kuna mambo kadhaa imetokea tokea hapo hivyo Coast. Hatuwezi taka hizo incidents zijirepeat hata kama ni msee mmoja anakufa ama nini. Alafu most of the time wasee wenye wanadandianga hizi vitu wanajiambianga mi najua kuswim. Acheni niwaambie, si wasee wenye hawajui kuswim ati ndio hudedi hata including wewe mwenye hujui kuswim, because hawa jamaa wanataka kila mtu kutoka. Remember huyu jamaa anajua yeye hajui kuswim, ama huyu madam anajua yeye hajui kuswim, na anaona wewe unapanda huku hivyo juu. Hapo hivyo ile instinct ya survival inaingianga, anakwama na wewe, na hiyo kukwama na wewe pia unajaribu kufight na yeye, na so many people wanafanya hivyo, so inaweza kuwa ni tragedy mbaya manze. Gava manze, I hope inaona hizi vitu, lazima kuna solution inaweza patikana because hii ni a very big risk kusema ukweli. Hii ni a very big risk. Watu wa Coast manze wanafaa wanaangaliwa. Sometimes wana feel Coast huwa ina neglectiwa sana to be honest. Mi sije, yani nimevisit Mombasa a few times na sionangi growth yake to be honest, na ni county pia inatuingishianga doo sana. So I think gava inaweza fanya kitu, sijui wanaweza fanya nini. Hebu mniambie hapo hivyo ni ferry inaweza letwa ingine ama ni nini? Hebu mnielezee ni nini inaweza fanyika, because lazima tutafute solution. Hii ni kitu dangerous sana.
Na lazima wasee wapige mboka manze. Mniambie hapo hivyo nyinyi mnaonaje.